Tunaelekea hadi kaunti ya Kisumu ambapo miaka 7 baada ya taifa la Kenya kuanzisha mfumo mbadala wa kutatua kesi nje ya mahakama, idara ya mahakama katika kaunti ya Kisumu inatarajiwa kufungua rasmi kituo hicho katika mahakama ya juu ya Kisumu.
Na wadau mbalimbali wakiwemo mawakili, majaji na watetezi wa haki za binadamu wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo inayonuia kuondoa foleni kotini na kufupisha muda wa kutatua mizozo miongoni mwa jamii.
Laura Otieno anatujuza mubashara kutoka Kisumu. Laura, hebu tujuze hali koje na mfumo huo mbadala wa kutatua kesi nje ya mahakama utatumika vipi?
Naam, Lulu, hivi leo jaji mkuu katika mahakama ya juu ya Kisumu Fred Ochieng anatarajiwa kufungua rasmi kituo ambacho kitaangazia masala hayo ya mbinu mbadala ya kutatua mizozo. Kama unavyojua katika miaka ya nyuma na hata hivi sasa, jaji mkuu Martha Koome amesema kuwa mojawapo ya matatizo ama changamoto inayoshuhudiwa na idara ya mahakama ni msongamano wa kesi. Maanake kuna wengi ambao wanafika lakini hawapati kesi zao kusikizwa katika muda ufaao, na hivyo basi ilikuwa tume hii ama kituo hichi kitasaidia pakubwa katika kupunguza misongamano hiyo. Maanake wanasema kwamba iwapo kuna kesi ambazo hazifai haswa kupitia mchakato ule mzima wa kuenda kotini na kusubiri kusikizwa kwa kesi, basi huenda wakafaidika na mfumo huo. Basi nizungumze moja kwa moja na baadhi ya wadau husika. Anza kwa jina na utuambie, mfumo huu ni jambo ambalo Wakenya wengi hawajasikia. Je, nyinyi kama washikadau ni vipi ambavyo mnanuia kuhakikisha kwamba Wakenya wanajua kwamba hii ADR ni mojawapo ya njia ambao wanaweza kutumia ili kutatua mizozo yao?
Asante sana Citizen. Kwa majina naitwa Steve Omondi. Nafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali linajulikana kama CSO Network ama Civil Society Organizations Network ambayo linafanya kazi Western part of Kenya. Na haswa tunaangalia mambo ya haki za jamii. Hivi leo ni sikukuu kwetu kwa sababu sisi kama organization tumeweza kusaidiwa ama kupewa rasilimali na shirika yani EU, European Union, ikipitia through Amkeni wa Kenya, UNDP, kuwezesha kufundisha wakaazi wa Kisumu ili kujua haki na kufanya kazi haswa pamoja na judiciary ili kuwezesha wale wanao upungufu, wale wenye hawawezi pata haki yao kwa njia ya koti, ili kuwezesha kujua haki yao na kuwezesha wao kupata haki kwa haraka. Hivi leo unasema kwamba ni sikukuu kwa wakazi wa Kisumu kwa sababu tunazindua a Legal Aid Center, na hii Legal Aid Center itaweza kufanya kazi ya kupea watu nafasi ya kukuja kufundishwa. Wale wenye wako na makesi wanataka kujua makesi yao wanaweza kuja, wataweza kukuja kwenye center yenyewe kujua ni lini kesi yao itakuwa. Na pia hii Legal Aid Center pia itakuwa ni kama ni mahali pa kukutania na wale wa service providers tofauti tofauti, kwa sababu tunajua kwamba saizi tunajaribu kupromote ile ADR ama njia mbadala ya kupata haki. So hii pia ni njia moja yenye tutafanya mambo ya mediation, mambo ya reconciliation, na sisi tunaungana sana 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 na judiciary haswa wa Kisumu Law Court ili tuzindue hii center leo na iwezeshe wakazi wa Kisumu kupata haki na kupata elimu zaidi kuhusu haki yao, haswa mambo ya kupitia kotini na mambo ya kupromote ADR. Asante sana.
Naam, shukran sana. Pia nizungumze na mama hapa. Ni haswa katika mchakato huu ambapo mnafunza watu, pengine mtu atauliza ni kesi za aina gani ambazo zinaweza kutatuliwa katika mfumo huu?
Kwa majina naitwa Fatuma Wambui. Mimi ni paralegal ambaye anasaidia watu katika kuwapatia information na kuambia venye wanaweza tembea na kesi zao. Kwa kesi zenye zinakuja kwa hii njia mbadala ya kusuluhisha migorogoro ni kama kesi kusaidia sana sana ni wale watu hawajiwezi, hawana pesa za kutosha na hawana pia information kuhusu kesi zao zinaenda namna gani. Ndio maana imefunguliwa hiyo shirika kituo cha kisheria za sheria Legal Aid Center ambaye inasaidia hao watu. Then issue za Maneno ya pesa, kuna vitu zingine lazima ukienda kotini utumie pesa, na kuna pia hizo kesi za njia mbadala ambaye ni mediation. Mediation ni kesi ambaye watu wawili wako na kesi ambaye si mzito sana, ambaye ni pengine wamekosana kwa kidogo, ama pia kesi za mashamba pia zikiwekwa na mtu katikati wa kusikiliza ambaye wanapata vile wanaweza suluhisha. Si kesi lazima zipitie kotini, na hii itakuwa inasaidia kupunguza kesi kotini. Yeah.
Naam, shukran sana. Pengine pia kwa kifupi tu nizungumze na mkazi mmoja. Anza kwa jina na utuambie wewe kama mkazi unaona kama mfumo huu mzima utawasaidiaje hasa katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana katika muda ufaao?
Asante. Kwa majina naitwa John Riaga, mimi ni mkaaji wa mji wa Kisumu. Nafikiri kituo hichi ambacho kinazinduliwa siku ya leo ina umuhimu sana kwa sababu kando na yale ambayo yamesemwa, raia kama mimi kuna kuwa na uoga fulani. Huwa hatutaki kuja kotini. Tukisikia kuna jambo linakuja kotini, kuna ile uoga ya raia ya unknown, hatujui ni kwa nini tunaogopa. Kwa hivyo senta kama hii ikifunguliwa hapa, itatupatia urahisi mimi na wale wengine ambao labda kwa sababu zingine unajua naweza kuwa naogopa kuja kotini, so nitakuwa na opportunity, naweza kaa pale nikuje niseme shida yangu ni hiki kati yangu na fulani, na sisikii kama niko na haja ya kufika kotini. So na tena mambo na pesa ambazo zinahitajika pale kotini, labda kuna mtu hana. Kwa hivyo hii center itasaidia, mi naona itasaidia in a very big way watu wa hapa Kisumu na kwingineko, wale ambao hawaoni sababu kuja kotini.
Naam.
Asante.
Naam, shukran sana kama ulivyosikia Lulu, lakini maswala mazito ni maswala ya ufadhili wa sehemu kama hizi, manake yule jaji alisema kwamba kufikia sasa mfumo huu mzima wa mfumo mbadala wa kutatua kesi umepokea takriban shilingi bilioni 50 pekee, ila alikuwa anasema kuwa wanahitaji ya takriban shilingi milioni 500. Hivyo basi baadaye wakati ambapo watazindua kituo hicho tutauliza maswali kuhusiana na ufadhili mzima wa kituo hicho cha njia mbadala ya kutatua mizozo na ni vipi ambavyo watahakikisha kwamba inaendelea kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata haki katika muda ufaao.